Just want to travel with my friends. I just want to have fun. I just want to rediscover myself.
Find a partner that's into that stuff, man. Before you get married. Usianze kusumbua mtoto wa mtu na unajua tu ukiget married huyu msee yako anapenda hata kutoka nje ya nyumba. Yeah.
Yeah.
Itakusumbua. Na muache kuweka kila kitu zenyu kwa internet. Mkikosana simsolve huko ndani. Sasa unatulilia hapa hivi kwa TikTok stories why? Mimi nitakujudge.
Eh?
I'ma judge the shit out of you.
Mi nishawambia the fact that tumeweka kwa social media is our business. We'll talk whatever what we want. We'll advise you accordingly. According to the best advice we know best.
You know, best personal opinions apply.
So you taking advice from the social media is a bit hitilafu.
Mimi? Noma.
Hata za upishi. Eh?
Za upishi mi hujaribu.
Because you're all wanting to burn your houses. Mkipika vitu mnaona maresipi za utachanganisha makorianda hapo na peri peri.
Maana ati peri peri.
Wewe.
You know me, I care about you.
Yeah, me I.
You know me, the level of care I have for you is ingine, is ingine, is ingine.
In Nairobi babes we using me I, me I.
Is ingine crazy, is ingine serious. Yeah?
You know, the other day I was telling my sis, mbona mademo Nairobi kila kitu, kila sentence ya kizungu wanaongezanga the word me I.
Usiulize mademu wa Nairobi.
Unajua alinijibu aje? But me I don't.
Pia yeye naye anatuseti.
Surely.
Anatuseti sana bana, you guy.
What is that me I in every sentence, guys? Hey, me I just want to go out. Me I just want to eat. Me I just want to... What is me I? What the hell?
Una jam.
Huh?
Don't jam.
Sasa jam.
Because me, I'm just chilling.
Kwenda bana.
ATI WHAT NOW?
ATI what now?
How you doing, Baragulis? Nimewamiss. Mmekuaje? What are you laughing at?
Why are you all of a sudden acting delusional here? Like, I don't know what, like...
Act delusional until it is illusional. Is that a thing? It is now.
No, it's not. It can never.
It is now.
Can never be a thing, man.
Welcome back to the ATI WHAT NOW podcast.
Yeah.
It's me, your girl, Sharon Lusambili.
Kefa Thee Kokomaster is my amazing, beautiful name.
Me.
Yes, sir.
Hizo zingine hata si necessary.
Wewe unachagua vitu necessary kwa maisha yangu wewe.
Msamee.
Tulia.
Kidogo tu.
Hivyo hivyo. Me right now I'm taking Russian classes, wallahi.
Kupiga kofi. Unataka kuzipeleka wapi? By the way, do you think Africans can pull that stunt tukienda majuu?
See, yeah.
Wende uokote huko kina Paloma Paloma.
Anytime, any day, yeah. Yeah, for sure.
For real? So unataka kupiga kirasha uingie Moscow ama unataka kuingia sehemu gani?
See, I just want to know the language because I just want to start telling people I don't know English. Well, I know Russian.
Oh yeah?
I can speak English.
You can't speak English. No good English.
Yeah, no Russian, man.
Right? But I like your dress.
I like everything about you.
Right. Please stand for me.
It's crazy, man.
Drama, drama. Lakini Wakenya hatuwezi kosa news beat. Una understand? Kila kitu wanga news.
Every other day, man.
Every goddamn day.
Everything is just new, man. Everything on the media is crazy, man. I think I need to take time. Not even need. I'll start taking time, like maybe 2 days off the internet, kidogo.
Oh yeah?
Yeah, just to reboot my mind, kiasi.
2 days out of a week or out of...
Out of a week. Yeah, just off internet, everything like down, down, shut.
Hey, hebu anza unishow vile kutaenda ndio mimi nijue kanta tadu.
Yeah, because I need, I don't know, man. It's a lot. Yeah, I feel like we are into people's businesses out here.
Me, I think mtu anafaa kuanzisha channel ya social media ya good news. If it's not good, it's not news.
Ziko,
Ziko wapi mtu anitag hizo mathings. Juu mimi zenye naona ni oh sijui Silas footballer ameuliwa na brother yake, sijui nani amefanyiwa nini.
but sasa
Like so much bad news is going all around everywhere.
unajua bad news ina spread very fast. No.
But why though? Why?
See, that's the way it is. Bad news ina spread very fast.
That's just the way it is.
Exactly. Unacheki?
It's whatever we see.
Mimi sijui unaimba kwa nini, but anyway.
Sina kusupport.
Una support about why?
Sina support hii conversation. Yeah, that's the way it is. Bad news.
Na wimbo kwani
Pambio hapa na pale.
ni the way people do harambee.
Nini? Nini?
Asindikize na wimbo. Sijui nini. What the hell, man?
Yes.
Don't do that.
Okay, nimewacha.
Don't do that.
Nimewacha.
Let me ask you something like why should
Ujinga inaenda kutoka hapa.
why should people get married in 2026? Why should people get married in 2026?
Hebu ongeza ka context kwa swali yako.
Hmm?
Because uko specific. Shida ya 2026 ni gani?
As you know the times we are in right now, that's why I'm saying 2026. Ama unataka niseme this generation ama?
What times are these? Okay, is your problem the marriage institution has changed, ama the problem is marriage is not being kept?
Like, is in why? Because right now there's so many.
Why people should get married? See, because they're in love, they want to live happily ever after and institutionalize their love and procreate and do all the wonderful things married people do.
Oh, that's what you think, ama that's what you want.
That's what I think.
Okay. Not what you want.
Ah, what I want is kiodo different.
Ah.
Yeah.
Okay, so
Nikiwaambia wataniroga. Siwaambii nyinyi.
crazy, man. You know, I'm asking that question because now I was checking an article about the rate of people divorcing and stuff like that. Yeah, like the way people have been married, but the rate of divorce right now in this period between 2024, 2025, 2026 is a bit rampant, man. You know, there's this new thing called co-parenting. It's crazy. You know, we get married, we have a kid, then we split. No, tunaamua mazee usherati, hatukutosheka na usherati. So
Tunarudi kwenye streets.
wacha you do it elsewhere, not inside the marriage. So people do it because of guilt, ama they feel like they know what they want at that particular time.
But though,
When you right now you umesha settle, now you want to go outside your whatever, your marriage, simply because you want to have fun. Ama you realize that I've not done so many things for myself. I wanted time for myself.
mapenzi kizunguzungu.
I wanted to explore my capabilities as a person. Shut up.
Mbona unamshati hivyo vibaya tu sana?
Mm?
Like, see another.
You can be in a marriage that you're not happy. You know, just get out.
I think I had someone say, someone who is in a marriage, I have online too, akisema, probably the thing people don't realize while getting into marriage, that you're not going to be with the same person forever.
What?
People are growing. Your person is growing. Okay, both of you are growing. Mindsets are changing.
Mm-hmm.
Interests are changing. So vitu mob zina change.
Yeah.
So the part, maybe the part people don't see is wewe ukigrow, vitu zikianza kukubore, pia mse mwingine ana grow.
Mm.
So by the time wase wakidate walikuwa na get to know each other.
Okay.
And then wakiget married wanaacha, wanajiona wameshajuana.
Mm.
But then the thing is, getting to know each other doesn't stop because you are two different individuals growing differently. But in a marriage.
Mm.
But another thing is,
Yeah.
behind closed doors ni noma. Also, another question is, this research that is saying the rate of divorce is rampant is being compared against what?
Yeah.
Against lasting marriages, ama just overall marriages?
I'm not sure, man. I think marriages. Yeah.
Because I'm sure kuna watu, there's young people who've gotten married recently now, they're doing okay.
Mm.
But hawa hawaongelelewi, tunaongelelewa na hao wenye wamedivorce sana sana, wenye wako na mashida zao hapa na pale.
I actually think it mostly like fresh marriages, no? And those zinakuwa na divorces, like married for 2-3 years. Divorce.
Yeah.
And if you've been married for 17 years, 30 years, mazee hata uonangi, eh.
Una divorce unaenda wapi?
Bro, umekaa na mzee for 17 years, 30, 40 years.
You've invested your entire spinal cord and backbone in it.
Crazy. Shaisha soko.
But Mi sijui kenye wase wanafanya huku nje ndani ya marriages zao, honestly. I would like to think, I would like to believe that it's not supposed to be that hard.
Yeah. Like marriage, ama?
Yeah. But I can't know for sure because I'm not married. Yeah. But also, I would like to believe, okay, ni normal. Normal.
No, man. Because now, me,
Because I don't know the reason why people are divorcing so much. Is it because of violent partners? Is it because of financial situations in their relationships? Is it because
Si ati juu umeboeka, you want to explore yourself.
watu ni baraguli? Huyo wa kuboeka tu ni baraguli tu straight up.
Yeah. You wanna experience things, you want to travel, and your partner is blocking you from, I just want to travel with my friends. I just want to have fun. I just want to rediscover myself.
Find a partner that's into that stuff, man. Before you get married. Usianze kusumbua mtoto wa mtu na unajua tu ukiget married huyu msee hakuwa anapenda hata kutoka nje ya nyumba. Yeah.
Yeah.
Itakusumbua.
Actually makes sense.
Yeah. So I think people need to really understand where their lives are headed towards, to really give themselves grace of growth, and to just pick partners that they fuck with. You know, like someone who cares about your ambitions, your interests.
Actually makes sense.
Hata kublock kufanya vitu zenye unataka kufanya, probably hata kusupport. The same way, the other way round.
Yeah.
But ukipata tu baraguli mwenye adai hizi form na wewe umejiona unataka kuolewa juu maybe he's sustainable financially or something else, itakusumbua tu. Ni kama kuna TikTok video ingine nilikuwa na cheki, dem na chali of course wako kwa wedding. And then huyu dem anaangalia towards the camera na uoshe ingine fulani. Na uoshe ingine fulani ni kama amejiingiza kwa maji moto. And then there was a guy reacting to that video anamuuliza unatuangalia tukusaidie aje? So wewe uliona kona gari ukasema hii ndio inabamba, pambana na hali yako.
That's crazy.
On her wedding day, like she's so worried, anatuangalia zile zani kama amelazimishwa, niko hatuwezi kukusaidia. We can't help you, girl.
Yeah.
Toka mbio kutoka kwa hiyo altar kama hujasign hiyo certificate. Toka mbio.
Also another thing, I actually feel like people right now base their idea of a good maybe marriage or a relationship basing on what they see on the internet.
Yeah.
How celebrities live their lives, these influencers, nini.
Kitakuramba.
The other day I was in my bro's house. So, it's crazy. It's fun, but it's crazy. So my bro's wife was like, tengeneza pale mapudding nini, sisi tumetulia pale kwenye sitting room. Zinasema kwani hizi maembe zinakatwa ni hizo msimu wa maembe right now.
Yeah.
Hizi maembe kwani zinakatwaje? Like kwani zinachinjwa kama kondoo?
With precision.
What the hell you guy?
Give them a chance.
Kumbe shore huko ndani anazikatakata akipiga the recording pale na ring light ni nini, content ni tukufe njaa unatengeneza content.
Oh. Go girl.
Like what the hell, man?
Sasa mnajam nini?
Asi hatujam, si tuko like mbona ime take that long? Unget show manze you're taking content nini? Si tungejua.
Oh yeah.
As we were waiting for maembes.
Mngemshikia kamera hadi.
Shore is take, yeah, tungefanya content na yeye. In the meantime tungekuwa tunaonja tuko sawa, you understand?
Jueni watu mnaoa, mwache kusumbukana.
That iko tu sawa. But you guys sing yeah, but you guys, seeing things on the internet, not necessarily ita work out for you guys.
Vitu zi come up in marriage. Yeah. For sure, for sure, for sure.
Yeah, not necessarily itakuwa kama venye iko kwa internet ukiapply kwa life yako.
It's a personal covenant. So ukianza na muache kuweka kila kitu zenyu kwa internet. Mkikosana simsolve huko ndani. Sasa unatulilia hapa hivi kwa TikTok stories why? Mimi nitakujudge. I'ma judge the shit out of you.
Mi nilishawambia the fact that tumeweka kwa social media is our business. We'll talk whatever what we want, we'll advise you accordingly. According to the best advice we know best.
Best personal opinions apply.
101%. People are different out here, man.
Lakini ni poa pia kujiexpress. Kama huna mtu wa kulilia, kuja utulilie social media.
Check it, because not necessarily your problem is my problem. Unaona? Honestly speaking, because mimi inaweza kuwa nalia sina viatu.
Cheki, ukipost manze, mimi na huyu msee anasema nini huyu? Huyu msee anajua Goliath ana Gen Z Goliath ako na kiatu ya moja pekee. Anatembea na standard fulani hivi. Inakelea Yesu.
Anahitaji kufungua kampuni ya kutengenezea msee kiatu.
Unacheki, so not necessarily a problem.
It's everybody's problem.
Yeah, man.
But nimewashow, kama huna msee wa kulilia shida zako, kama utulilie social media, mi naenda kusupport. Mi nitakusikiza na nitakwambia vile mi nafikiria.
Yeah.
Sasa hiyo ndio shida.
Definitely, definitely.
Sasa hiyo ndio shida, vile mimi nafikiria. Ukienda ufanye isipo work tena inakuwa itilafu, you guys, you know.
Yeah, exactly. Yeah. Though unafikiria not venye unamjua huyo msee personally. So it's crazy, man.
Personal opinion supply.
So you taking advice from the social media is a bit hitilafu.
Mimi? Noma.
Hata za upishi. Eh?
Za upishi mi hujaribu.
Because you're all wanting to burn your houses. Mkipika vitu mnaona maresipi za utachanganisha makorianda hapo na peri peri. Wewe.
Ati peri peri. But social media recipes zinabamba wala.
You sure?
Mimi am about Mungu akishawasha hii nyota yangu, then I will buy a kitchen kando tu ya kushughulika na marecipe za TikTok.
I don't like the way people use spices on social media, man. Ah, zi, man.
Natoa TikTok naingia hapo hivyo kwenye
Utalipwa keja, man. There's no way umse umix ji chili with sauce ji nini kidogo kidogo unaona
Mwanzo hizo machili zenye wao blend mingi kibao alafu wana
amechukua garlic juice amemix juu na
na wase wakohoangi wakipika hizo mapilipili, by the way, nimenotice.
yeah, sini content kwani anakupost the whole video.
I think mnipostie mkikohoa juu. Oh my God, mimi najaribu na kohoa karibu na dedi.
Maybe chakula inakaa poa, inakaa tamu, but hey, yeah, imepigwa filters, you guy.
Color grading nini nini hapa na pale.
Kuku inakaa eish.
Golden brown.
Eh?
Wewe hii yangu haikangi hivyo.
Spinach inakaa you know, you will graduate.
With a degree. But mi ni fan wa social media, but kuna vitu zenye kuna mashida siwezi peleka huko as of now.
Cheza, man.
I don't know what the future holds, but for now
As of now, I mean,
kuna hitilafu zangu haziingii social media.
I post to content.
Like I'd rather, but people are blessed differently, honestly.
Yeah.
So mse kama mimi niko na watu naweza ongelesha nikitaka advice. But apparently kuna wase hawana watu wao, community yao ni hiyo social media.
Okay.
Na maybe their track record with their community ya social media imekuwa inawajenga sense. Mpaka tu siku moja hivi wote wavute bangi waanze kukuambia ujinga. Waanze kukuambia ujinga. So it's a weird line. But also social media pia ni crazy.
But I see at the same time,
Hata mimi mwenyewe niko na watu wenye naweza enda kuongelesha, nitawaongelesha alafu wapeleke shughuli yangu social media.
yeah, at the same time, you know what the idea of social media is, you create.
Ni possible.
That's why it's many, many social media platforms, you create your own profile based on what you want, not necessarily ati tumie picha ya ID.
Basing on who you are. Yeah.
Now you post like a proper you, so you can actually have a pseudonym, pseudo account. So the idea of social media, may I actually think, is you can actually create your own world through social media. Naona? So kama hii dunia hii rasmi,
Hii haikubambi.
hii dunia moja no ikubami na kuhangaisha, unaona unateseka kwa hii dunia on social, mbona uteseke kwa social media and it's a whole world you can create by your own self?
Yeah, new whole world, yeah.
Yeah, you can literally create. Unaona, unaweza piga picha ya airport useme, hey, going out.
A whole Disney world hapo wenye. Una edit na AI.
Kwa heri Kenya.
Kwa heri Kenya. Hata unaweza chukua ya msetu mwingine upost kwa yako.
Yeah, create your own world, create your own happiness.
Yeah. Kaenda kubamba inakubamba.
You understand?
Bora isikuchizishe.
Yeah. So it's a world that you create.
Yeah. Talking of ID.
No. Yeah.
Nimekumbuka story fulani nimeona kwa news, sijui ilikuwa juzi ama last week ama when. There's this mjamaa who went to hospital. This is so unrelated to social media, by the way.
Okay, well.
Yeah. Umemaliza na social media?
Alright, endelea, endelea.
Mimi niko karibu kukupeleka Timbuktu, you guy.
Nipeleke huko nisikie.
All right.
Nimekuwa nikitaka kwenda Timbuktu.
All these years. So there's this guy anaitwa, I think, Toto Maina.
Tutomaina.
Toto Maina. Toto Maina ako na ndugu yake anaitwa Anthony Maina. Ama ni Anthony. I hear there are two different names, Anthony na Anthony. Anyway, so mmoja wao, siko na the actual details, but mmoja wao akagonjeka, okay?
And
Akaenda Kenyatta Hospital.
let me ngoja kwanza. Me, I think I have an issue with these people.
Wenye wanatuforcingi to pronounce jina yao venye wao wanataka.
Unafosiwaje? Si ni two different names. Moja iko na H, ingine haina.
Not even about Anthony.
Eh.
Yeah, man. But
Wewe unataka tu pronounce aje jina yako?
just pronouncing it right.
Sasa mi sikuforce. Like wewe uniforce ni pronounce it right.
So the way it's written.
See, your right is Kefa.
Huh?
Right yako ni Kefa.
Yeah, hivyo tu.
So mi nikipronounce kama Kefa, wewe ukose kupenda nikipronounce kama Kefa.
Me honestly.
Utaniambia ni pronounce vi right?
Sasa wewe unasikia tu na sound vibaya.
Mi nitajua na sound vibaya.
Wewe uko na tu maneno. Uko na tu maneno, but it's fine.
Nitajua na sound vibaya. Mimi hii Kefa ndio inabamba.
Uko na tu maneno. Sasa kuna these people, kama nani, kama jina gani, jina gani, jina gani wenye,
Eh. Penina.
yeah, like Penina. No, it's Penina.
But it is Penina.
So ukimwita Penina, ana jam. Melsa. It's Melissa. Melsa.
We ita jina za watu vile zinafaa kuitwa Baraguli.
It's Melsa.
It's Melissa.
Funny enough, Melissa is not Melissa. It's supposed to be pronounced Melsa.
Supposed to according to who, Kefa?
According to dictionary, it's an actual word. Melsa. No, it's Melissa. I have an issue. Mbona unaniko? Cheki. Wewe.
Unaenda kukasirika wewe.
Kuna Melissa mwingine kwa hii room? Eh, endelea.
Unaenda kukasirika wewe. So Anthony na Toto ni mandugu. Mmoja wao akagonjeka, akaenda hospitali. So mwenye alienda hospitali hakukuwa na SHA, hakuwa ameregister for SHA. So yeye akasema ujanja ni wacha ni register, wacha nitumie SHA ya bro, right? Ndio nitibiwe, nilipiwe matibabu etc. Ginene. Shida ni akadedi.
Nani akakufa?
Huu mwenye amegonjeka akadedi.
Huh? What?
So certificate ya kumtoa huku kwenye mamochwari na kulipia maginene, ID yake inasoma jina ya mwenye ako hai. As in, details za SHA zinasoma mwenye ako hai na yeye mwenyewe amekinai, amefariki.
You know that's crazy.
Yeah, so ni kesi imehanga hapo. They can't take him out of a hospital, bills zake haziwezi lipwa.
Because mwenye
'Cause huyu msee according to records zao wasee yako hai na hapa hivi yako kwenye chumba cha serikali mochwari,
kwenye friji.
kwenye friji. So je, kama ni wewe utafanyeje?
So aliyekufa sie na ndiye aliyemuua sie aliye na ID.
Aliyedhanie ndiye sie. Ni noma. Ni noma. So familia inchanganyikiwa.
First of all, that's a criminal offense.
True.
You cannot, huwezi tumia insurance mse mwingine ku medical insurance kujifanyia mathings. Because hizo vitu
Ya, kama sisi wote ni kina Maina.
so happen. Some people do that and get away with it. Chini ya maji.
Yeah, I think sasa noma hapa hivi ni mmoja wao alidedi.
Utakufa tu. Utapatikana kaburini.
Sasa
That's the whole thing. Now, prove this person that is dead ndo huyu medical records zake.
he's alive. Eh.
Ah, eh?
Because there's a person that is dead.
Hapana. Prove this person that is dead is actually the person that is dead.
Yeah.
That's crazy. What the hell?
Because we need proof this person who is dead is actually the person who's dead to process payments and certificates and all these shenanigans.
Eh. Yes. Noma.
Serikali itabidi umeingilia kati, you guy.
Noma.
So ukiwa nyumbani ukiangalia SHA ya ndugu yako hivi kidogo ama ya dadako, uone itakusaidia. Make sure usidedi.
Noma.
Make sure usifariki bana, watu wanahangaika huku nje.
That is crazy, man. I say mchukua ma medical insurance walai.
Yeah.
Doesn't have to be SHA or anything. Just get something walai. It's very important, man. Hey, it's crazy out here walai.
Na zina work, zinalipiana.
Yeah, man.
Zinalipiana, zinaokoa so
Zinaokoa. Zinaokoa sana. Just get a medical insurance. Hata kama ni utakuwa unalipa even 200 shillings in 3 months or per month.
per month.
Jikaze tu. Yeah, it's your life.
Itaku insure.
You can sure you don't know what's gonna happen kesho, man.
Kuna benki fulani yenye na bank nayo ilinitumia arafa
Arafa. Arafa.
ya kuniarifu kwamba
Hey, Arafa is crazy.
wakaniarifu
2026 Arafa.
Relax. Wakanitumia arafa wakaniambia wako na program mpya ya insurance ya kifo. Some, sijui waliitaaje. Mse ukidedi, I think wanakusaidia hizi Shughuli za matanga matanga.
Death insurance ama
Kitu kaa hiyo. Alafu anasema unaweza ingia wewe na familia yako.
uko assured utakufa, so
You are sure tutadedi, so you might as well plan for it. So
ukuwa actually ni vitu zokuwa.
mpaka anani explainia you can register your family. The older the parents or the older your age is, the more expensive you'll pay. Because the higher the risk of I'm like, unataka kuua babangu tu nikikusikia wewe. Tulia guys, na mimi mwenyewe mi mdogo.
But
Msina umo kimo cha chini kabisa.
funny enough, I think people should actually talk about death as much as they talk about,
Birth and life.
yeah, and life and msee akigonjeka, wanafaa waongelee in terms of insurance, health insurance. Ukiongelea mambo ya health insurance, you should as well talk about hizo ma stories za death insurance. Yeah.
Mimi alinitikisa kidogo.
Because honestly, wase wengi wanakuanga na a whole burden when it comes to burials and funeral arrangements.
Matanga. Alafu I think wasee pia wamekuwa comfortable watachangiwa tu pesa ya matanga.
Not comfortable, man. Matanga ni noma. Matanga ikinock.
Hakuna kitu yenye si noma.
Matanga ni kitu, ni conversation yenye wasee hatutakangi hata kufiki. Tunahepanga tu. Ai, hata ikikuja tutadili na zima. It's crazy, man.
But matanga ni noma, so is ugonjwa. Ugonjwa ni noma zaidi.
So you need to ujipange.
So
Yeah.
tutachanga tu, hata ikiwa hata harusi tunachanga.
Yeah, plan for the worst, man. Plan for the worst, wallahi.
Nini inatushinda? Paybill mbio.
Wewe ndo unajua hiyo mchango haifikangi watu wachangangi hapa sha.
Watakuja tu kulielia kula magitheri, mwache hizo by the way.
Watu wachangangi sha. Wewe ndani ati wamekaa hapo ngoma wanachangisha mapesa. Wako na WhatsApp groups nini? Utajipata na 50K msee kwa WhatsApp group karibu 5.
Na unahitaji kununua macoffins and whatnot.
You need to
Expense, by the way, funeral expense are a whole thing.
It's crazy, man.
Are a whole thing. And then you have to cater to so many people.
Yeah.
Like ingekuwa tu wewe na umse amededi, probably ingekuwa better.
Not even people.
But depending from where you come from, hiyo pande ya kwetu you will cater to a lot of people. It's a whole ceremony of ni event ya kitu siku 4 3 huko.
Yeah, there's that, but now inakwanga expensive most of the time kama let's say auko around, let's say unafaa uzikwe ushago kwenyu. Let's say uko Mombasa, umekufia Mombasa. Kusafirisha mwili from Coastal to huko pale unaishi Busia border huko.
Kimbiza mwili ni noma.
We.
Tilafu.
Na ni Busia interior. Hiyo ni gari ya nani unapeleka huko?
Internal.
Na unalipa pesa ngapi?
Hasma 4x4.
Bro,
Mwili za Waluhya zifike kwa barabara zikwame.
utajua ujui.
Tuanze kuzunguka gari tukiimba.
Imefika imekataa kuingia kwa boma.
Imekataa kuingia kwa boma.
Wanafungua hivi. Sharon.
Sharon Vaye.
Tunakuomba msamaha Sharon.
Tunajua maisha imekuwa ngumu, lakini Sharon pia sisi tunateseka.
Utusamee.
Utusamee.
Umeenda ndio, lakini
Umetuacha sisi ndio hao tunajaribu.
Mungu niache nikufe, mnizike guys.
To.
Sharon amechoka tu, mmemkimbiza kimbiza huko guys.
Na pia gari yenyu tu probably haina mafuta, ama iko tu na some technical hiccups.
Hakuna hizo wewe, hizo vitu happen wewe.
Ai. Ongeze wekeni maji kwa gari muende huko chini.
Hizo vitu za gari imekataa kuenda. Matanga imekataa kuingia kwa boma.
Ati imekataa kuingia kwa boma. Aje.
Mimi nishai witness live.
Gate ni ndogo.
Let me tell you, there's a matanga nilienda some kitambo, some place in Bondo huko. The casket ilikuwa heavy. Unajua hizo barabara ni mbaya kuingia huko ndani. So gari iliwachia huko, so people had to carry the casket from huko kuingia kwa boma. By the time wanafika kwa boma hivi, ilikuwa heavy. Ilitoka kama huko ni 80 kg. Kufika kwa 1 ton kwa boma. Heavy, haibebeki.
Kwendeni huko sawa.
Haibebeki.
Inabebeka ni vile wasee wamechoka. Changini shifts, you guys. Changini shifts.
Uona nani watu walikuwa wangapi kusaidiana?
Changini shifts. Una understand?
Hiyo stuff haitoki chini. No, mimi niliona ni kama ni mapepo. Nilitoka hapo nikarudi kwa gari huko juu. It was scary, bizarre. Then the guy had to be the guy had to work.
Mimi nishaiona ati ni mse amededi amekosana na watu kwa familia, so anaanza kufura. Niko huyo tu akutibiwa vizuri huko kwa morgue. Hamkumnyunyuzia. Hamkumnyunyuza madawa za kutosha, mzee ameanza kufura.
Bro, hizo ni some bizarre. Kuna ingine. No, the same. Huyo msee the casket ilikuwa heavy. They have to remove the guy wamturn kwa casket, kichwa yake angalia hivyo, wamuingize na mguu. Do you know that?
Wangeturn tu casket yote.
Ah, hapana, wanamconfuse wakiturn casket anajua.
Mbona wanamtoa?
Wanamchanganya mbele ni wapi, yuko ndani ako eh. See how crazy it was. Wakamturn then akaingia. Mimi niliambiwa hivyo iliingia eventually.
Drama, bro.
Eventually iliingia.
Drama festivals. Like kama unataka ingie na miguu, turn tu hii casket, umse muingize na miguu.
Ingine ni gari inakataa kuwaka, like imeanza kuenda hivi.
Mwaga maji huko kwa maengine mathingis.
Buda, gari ni mpya.
Kwa ma nozzles.
Gari ni has, gari imetoka, gari iko on. Sijui kama unanipata.
Pitishia hii gari kwa peti.
Gari iko on.
Mzee wa garage aangalie hii kitu.
Hakuna gari haiwaki, gari imetoka nao from Nairobi to Shags.
Mnaanza kuongelesha Sharon.
To Shags, mnafika hivi.
Okay.
Mnafika hivi. Gari imekata, imezima chup. Nothing. Unaona? Mpaka mtu afunguliwe aongeleshwe na wazae. Aekewe pesa hapa kwa forehead. Pesa wamechanga, ni pesa inakusumbua.
Gold digger.
Wamechanga wanaweka pesa bro.
Kama ulijua na kupiga mwiba mwingine mrefu kwenye turi.
Hizo vitu ziko manze, ebu ask around, they actually happen man.
Walai, tutafute Butita. Butita ndiye akona manini.
Real time. Akona manini? Akona mapepo.
Akona mavikimila zote nasikia.
Hizo vitu they happen man.
Butita kuja utusaidie juu mimi siamini yake.
Mi personally nime witness mbili. Hiyo ya gari ya maiti imekataa kuingia kwa boma na gari kuzima. Na kaongeleshwa vizuri, wazee wakafunika casket, kuwasha gari kwa nyu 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 nyu. Gari kaenda. It's crazy man.
Oh, siamini.
Cheze na ma spirit you guy.
Siamini.
Sawa mzee.
Sawa, wewe unakuanga mtu wa sinema sana. Mtu mwingine labda akuja niambie. Wewe unatunga tunga na kuona unatunga tunga.
Mimi situi vitu manze.
Kwa hiyo story mimi naachia hii episode hapa.
Mnaogopa kuongelea vitu za maiti, shauri yenu.
Naachia hii episode hapa, nabeba mikono until we find Butita to explain these things to us. Sawa sawa, kama uko na namba ya Butita please nisaidie.
Butita to support.
Butita mdhamini.
Do you know Butita is like actually my shark's neighbor? Like hapa na pale.
Sema wala.
Yeah.
Na yeye ajui hivyo.
Hajui hivyo, atajua aje. Si wenyewe tunangi ushago, yeye endangi. Mimi siendangi.
Na wewe ndio tunataka kuita tuambie kuhusu vikimila. Amejulia wapi kimila kaendangi? But Butita huyu huenda. Si nimemwona akibullfight juzi.
Ameanza kwenda juzi. Si kuna mtu so lazima control.
Na pia wewe uanze.
Eh?
Pia wewe uanze kuenda.
Si wacha nipate do. Wewe unataka kwenda, wewe unajua watu cha kwetu wewe. Kama una pesa, watakutreat kama kuku.
Hey. Uanga ni noma.
Tilafu you guy.
Brighter days are gonna come, innit?
Yes sir.
Haya, mkachukua insurance ya wakufi, mwache ujinga. Mwache ubaraguli, mjipange pange na muendelee kutusupport.
Baragulis. Yes sir.
Bonyeza kwenye subscription.
Yeah, please subscribe guys, man. Please subscribe.
Comment, like, talk to us, let us know wagwan. Kama uko na guest unataka tuongee na yeye, tumeanza kuitaita watu.
Yes sir.
Let us know. We will facilitate. Okay?
Facilitate. Wewe kuja tu.
Okay, tuna facilitate story.
Kuja tu kama unadai. Come to vibe.
Hizo zingine watajidhamini.
Yes sir.
It's been great.
Ndio hivyo. Adios.